Na hii ni news update kutoka Global TV. Aliyekuwa mtumishi wa mamlaka ya bandari Tanzania Steven Nathaniel Mtui amesomewa mashtaka na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na kati ya mashtaka hayo matano, moja likiwemo la kuisababishia mamlaka hiyo hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 5. Akisoma hati ya mashtaka, wakili wa serikali Faraj Nguka mbele ya hakimu mkazi Vicky Mwaikambo amedai mshtakiwa huyo anakabiliwa na mashtaka matano, mawili ya kugushi, wizi pamoja na kuisababishia mamlaka hasara na utakatishaji wa fedha. Katika shtaka hilo, Nguka amedai kuwa kati ya Julai 6 mwaka 2014 na Julai 8 mwaka 2014 katika eneo la bandari kavu la Ami jijini Dar es Salaam, mshtakiwa huyo anadaiwa kugushi nyaraka akionyesha kuwa kampuni ya Anko Clearing and Forwarding imelipa bandari shilingi milioni 2.6 kupitia benki ya CRDB kama tozo ya bandari, huku akijua si kweli. Katika shtaka la tatu kati ya Julai mwaka 2014 na April mwaka 2015 katika eneo hilo jijini Dar es Salaam, mshtakiwa huyo akiwa mtumishi wa mamlaka ya bandari anadaiwa kuiba shilingi bilioni 5.8 mali ya mamlaka hiyo. Katika shtaka la nne, mshtakiwa huyo anadaiwa kuisababishia mamlaka hiyo hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 5 akiwa eneo la bandari kavu ya Ami iliyopo jijini Dar es Salaam. Shtaka la mwisho la utakatishaji wa fedha haramu, mshtakiwa huyo akiwa na wenzake kati ya Julai mwaka 2014 na Aprili mwaka 2015 katika eneo la bandari ya Ami wanadaiwa kufanya miamala ya zaidi ya shilingi bilioni 5 wakijua ni zao la wizi. Baada ya kusoma hati ya mashtaka, Nguka amedai kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika, hivyo ameomba mahakama hiyo ipange tarehe nyingine. Hakimu Mwaikambo amedai kutokana na shtaka linalomkabili mshtakiwa huyo, mahakama hiyo haina mamlaka kusikiliza kesi za uhujumu uchumi hadi hapo mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP atakapotoa kibali cha kusikiliza shauri hilo. Kesi hiyo imehairishwa hadi Januari 20 mwaka 2020 itakapokuja kwa ajili ya kutajwa. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, bila kusahau tovuti yetu ambayo ni www.globalpublishers.co.tz. Naitwa Judith Mlwale.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.